Katibu wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Morogoro TPFnet, Inspekta msaidizi wa polisi Zuena Mwita amewataka wazazi na walezi kutenga muda wa kuwa karibu na watoto wao ili waweze kukabiliana na vitendo vya ukatili ambavyo wamekuwa wakifanyiwa watoto ikiwemo kubakwa na kulawitiwa. Inspekta msaidizi wa polisi Mwita amesema hayo wakati akizungumza katika mahafali ya tatu ya shule ya awali, msingi na sekondari ya Feva iliyopo Kihonda Msimamo manispaa Morogoro, ambapo amewasihi wazazi licha majukumu walionayo ya kutafuta kipato, lakini wanapaswa kutenga muda wa kuwa karibu na watoto wao.
Kuna vitendo vya ukatili vinaendelea kwenye jamii yetu, vitendo vya ubakaji na ulawiti. Hivi vitendo vimekithiri, na bahati mbaya sana jamii yetu inaona haya kushirikiana na polisi kutoa taarifa sahihi za uhalifu wa aina hii. Mtoto anabakwa aidha na ndugu ndani ya familia. Wazazi mnakaa kimya, mnaanza kujadiliana kifamilia. Mama anasema usimfunge mdogo wako, ndugu anasema ana roho mbaya atamfunga kaka yake, lakini huyu anasema atamfunga shemeji yake. Wapendwa, yule shemeji ama kaka anapaswa kutambua yule mtoto ni wa kwake, hapaswi kumkaribia na kumfanyia ukatili. Kama ameweza kumfanyia ukatili, manake huyo sio rafiki tena wala sio ndugu tena, anapaswa kuchukuliwa hatua. Hatuna haja ya kufumbia macho hivi vitendo vya kikatili, vinarudisha nyuma maendeleo ya jamii yetu. Mtoto anapokuwa na msongo wa mawazo hawezi kuendelea kimasomo. Ukimwona mtoto anajiinamia, mtoto siku zote ni mtu mwenye furaha. Unaweza ukampeleka kwa daktari mtoto akiwa anaumwa. Ukifika pale ukamweka mezani, mtoto asiguse hata funguo iliyoko pale mezani, daktari atakwambia mtoto akalazwe kwa sababu anaumwa. Mtoto kwa asili ni mchangamfu, ni mtu mdadisi. Ukimuona anaanza kunyong'onyea na kupoteza nuru, hakikisha mzazi unatatua hilo tatizo. Tatizo ni nini? Hata kuna ukatili wa aina nyingi. Kuna ukatili wa kimwili, vipigo. Tunapotoa adhabu kwa watoto wetu tuzitoe kwa kipimo. Pima hii adhabu ninayompa mtoto wangu inafanana na hili kosa. Kuna wazazi tunalea watoto peke yetu, haswa kina mama. Tunapolea watoto peke yetu, hasira za baba yake zinarudi kwa mtoto. Mtoto anapokosea anapigwa na kuambiwa maneno, kwanza baba yako anakusaidia nini hapa? Mimi nahangaika, wewe unafanya hivi. Lakini hapana, makosa uliofanyiana wewe na baba yake yabaki kuwa kule. Lea mtoto wako katika malezi ambayo atafurahia uwepo wako. Lakini pia malezi bora. Tuna kauli mbiu yetu inasema waambie kabla hawajaharibiwa. Wazazi wengi mnashindwa kuwaeleza watoto wenu ukweli wa maisha yalivyo sasa. Unaogopa kumwambia mtoto wako kuna ubakaji. Unaogopa kumwambia mtoto wako kuna ulawiti. Unapoogopa kumwambia, atakaye kuja kumwambia atamwambia kwa lugha nzuri. Mabinti wetu hao wako pre-form 1 sasa hivi. Wameanza kukua. Katika makuzi yao wanahitaji elimu kubwa sana kwetu sisi wazazi. Tuwe nao karibu, tuhakikishe kila anachokifanya ikiwezekana ukifahamu. Atakuja kijana, atamnunulia chips, atamueleza lile tendo la ndoa, atalielezea kwa ubunifu, atakubaliana nalo. Na mwisho wa siku anakuwa ameharibu future ya maisha yake. Kwa hiyo naomba wazazi tuvunje ukimya, tuzungumze na watoto, tuwaeleze madhara yaliyoko nyuma. Hii elimu bora tutaipata kama kizazi chetu kitakuwa salama.
Akizungumza namna walivyowaandaa wanafunzi hao, meneja wa shule hiyo ya Feva Dr. Momole Kasambala, pamoja na mambo mengine, ameishukuru serikali kwa kuendelea kushirikiana na sekta binafsi na kuhakikisha jamii inapata elimu bora, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Emmanuel Ibrahim naye akiweka bayana mipango na mikakati ya shule hiyo.
Kama tunavyofahamu, elimu sio tu suala la kupata maarifa, ni njia ya kukuza ujuzi wa maisha. Kupitia elimu bora, mtoto anapata fursa ya kutambua uwezo wake, kujenga ndoto kubwa na kujiandaa kuwa raia bora katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha masomo, watoto hawa wamejifunza lugha mbalimbali na leo wanajua lugha ya Kichina, Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Hii ni muhimu kwa kuwa inawajengea uwezo wa kuwasiliana na watu wa tamaduni na nchi tofauti na hivyo kuwa raia wa dunia. Zaidi ya lugha, watoto hawa pia wamejifunza kompyuta na teknolojia. Kwa kutumia vifaa vya kisasa, wameweza kuonyesha ustadi wao katika matumizi ya kompyuta na itawasaidia katika maendeleo yao baadaye, si Katika kuandika tu, bali hata katika kutatua changamoto kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Kipekee napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta mageuzi makubwa ya elimu kuanzia awali, msingi, hata katika vyuo vya elimu ya juu. Mabadiliko chanya yenye lengo la kumwongezea muhitimu ujuzi na weledi katika kujiajiri na kuajiriwa. Mitaala imeboreshwa ambayo inalenga kutimiza mahitaji ya soko la ajira na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani kote.
Kwetu ya kitaaluma, lakini pia tumewasogezea karibu zaidi huduma ya sekondari ili kuwahamasisha wanafunzi wetu wa shule ya msingi kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Wakati mwingine mtoto anasoma anaisha, anafika darasa la saba hajui sekondari ni nini, hajui vilivyoko sekondari ni vitu gani. Lakini kwa mtoto anayesoma shule ya msingi Feva amepata faida mara mbili. Kwanza anapata exposure ya kukutana na wanafunzi wa form 1 wa sekondari, lakini pia anapata access ya kuingia kwenye maktaba na kuona utaratibu ukoje, lakini pia tuna maabara ya kisasa kwa ajili ya sekondari. Kwa hiyo wanafunzi wa shule ya msingi wanaomaliza la saba hapa kwetu hawatakuwa na wasiwasi kuingia sekondari moja kwa moja. Kwa hii ni fursa kubwa ambayo Feva imewaletea watu wa Morogoro. Ndugu mgeni rasmi, katika malengo tuliyonayo tumetimiza kwa kiasi kikubwa. Kwanza, tumefanikiwa kuwa na usimamizi mzuri wa mikakati yote ya kitaaluma kupitia ofisi ya taaluma, lakini pia tumefanikiwa kudhibiti maadili na nidhamu ya shule hasa kwa upande wa mahudhurio ya wanafunzi na uwajibikaji wa wafanyakazi. Tumefanikiwa kuwa na mazingira rafiki ya kujifunzia. Hata ukiamua kuzunguka tu kijiiba hapo, pitia madarasani kule, utaona mazingira yalivyo rafiki, yanamshawishi mwanafunzi anapoingia darasani, kabla mwalimu hajaandika somo tayari mwanafunzi ameanza kuelewa. Mazingira yetu ni rafiki sana kwa wanafunzi. Wanafunzi hawachangii viti, hawachangii meza, wanakaa kwa nafasi. Lakini pia mwalimu anapoingia darasani anakuta darasa limeandaliwa kwa ajili ya kutoa elimu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.